Vuguvugu la Linda Mwananchi wamelaani vikali tukio la vurugu la uvamizi kwa msafara wao katika kaunti ya Homa Bay. Wanataka serikali kuhakikishia usalama wanasiasa wote wanaoendelea na misururu yao na ya kuzuru maeneo tofauti nchini, kama anavyoarifu Mwaluse Meshak.
Vinara wa vuguvugu la Linda Mwananchi wamelaani vikali na kuishtumu serikali kwa kutowapa ulinzi unaostahili wakiwa kwenye ziara eneo hili. Vinara hao pia wameshtumu gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma kwa kupanga njama ya kuwanyamazisha na kuwazuia kuingia katika ngome hii ya chama cha ODM. Kwenye msururu huu, magari ya Linda Mwananchi yalivamiwa na kuharibiwa na wahuni waliokuwa wamefunga barabara kwa mawe. Watu zaidi ya 40 wanadaiwa kuumizwa huku wengine wawili wakithibitishwa kuaga dunia kufuatia vurugu hizi.
Our primary reports have ascertained that 18 people received treatment for injuries sustained during the attacks as we entered Homa Bay town. 12 were evacuated and transferred to Kisumu for critical emergency treatment.
I think it is a record everywhere we have gone as Linda Mwananchi across the country. There has been peace, except when there's interference by the Kenya Kwanza government.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na katibu wake Raymond Omolo wameshutumiwa vikali na viongozi hawa pamoja na vinara wengine wa vyama vya Jubilee na PM wakitaka wajiuzulu mara moja kwa madai ya kushindwa kuwalinda wananchi.
Incident in Mulot that affected my two vehicles, to the stoning incident in Nakuru Town West that affected DCP leaders, and then Salgaa, and then yesterday in Homa Bay.
We can only tell you we will come again, and we will come again in a big way.
Baadhi ya viongozi wanataka watu wanadaiwa kuchochea na kupanga vurugu hizo wakamatwe, akiwa mbunge wa Homa Bay mjini Opondo Kaluma.
Yesterday, many Kenyans lost their lives. Properties were damaged in Homa Bay County. And these properties were damaged, particularly a hotel, when one of the politicians from Homa Bay is on record on live TV inviting people to attack hotels.
Gladys Wanga, na umwambie Ruto, usiache kumwambia Ruto, ukijoin siasa ni vitu mbili, ukufe ama ukuwe masikini.
Pia wanataka tume ya NCIC kuwajibisha kila muhusika na hatua kali za kisheria kuchukuliwa ili kurejesha amani nchini wakati taifa linapojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Shukran sana Meshak kwa taarifa hiyo. Kundi la wanaharakati